Clara Sanga na kukabidhi hii funguo ya hii bajaji ambayo jana mlimuomba Mheshimiwa Rais msaada wa usafiri ili muweze kuwahudumia wananchi wengi na hasa wajawazito kwa kuwapa virutubisho na elimu ya lishe ili kuokoa watoto na wajawazito. Mheshimiwa Rais jana alitoa maelekezo kwangu na mimi jana hiyo nilimwandikia mkurugenzi na jana akaipata barua. Na furahi na nimewapongeza kwa uharaka wameweza kutekeleza agizo hilo, maelekezo hayo, na sasa wameweza kununua bajaji hii, na mimi nakukabidhi kwako ili iweze kuwasaidia. Mimi najua hata jana wakati rais anasema ulikuwa kila ukikaa hivi unasali, ukiinuka hivi unasali ili rais atamke, na kweli maombi yako yalitimia, akaamua kwamba tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo ni kushukuru na niwatakie kila la heri. Bajaji hii muweze kuitunza, lakini pia Mungu atakubariki kwa maana mnaenda kutoa huduma kuokoa maisha ya watu, watoto, kwa swala zile zima la lishe. Kwa hiyo niliona kabisa kwamba tusikupe kimya kimya, tukukabidhi hadharani. Mkurugenzi, ina thamani ya shilingi ngapi?
Ina thamani ya shilingi milioni 8,900,000.
Haya, bajaji ya shilingi milioni 8,900,000.
Tisa.
Kwa hiyo niwashukuru sana na karibu sana, useme neno.
Kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Mungu, lakini kubwa zaidi nipende kushukuru Manispaa ya Temeke kwa kuniamini, kwa kunipa nafasi, lakini vile vile kunipa kibali ambacho kiliniwezesha kupita hospitali zote za Manispaa ya Temeke kutoa kile nilicho nacho kuhusu afya za watoto na wamama. Kwenye swala la lishe kuna changamoto, wamama wengi wana changamoto, lakini bado hawakujua kwa namna gani wataweza kutatua hizi changamoto. Nilianza na hospitali mbili, hospitali ya Zaki ya Barati, namshukuru mganga mkuu wa pale Mtana alinipa kibali. Swali la kwanza aliniuliza, wewe ni nani mpaka tukupe hiki kibali? Nikamwambia mimi ni sosiolojia kutoka Mwalimu Nyerere. Akasema haitoshi, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mwanadiplomasia kutoka Kurasini. Haikutosha, akaniuliza tena, tukupe nafasi kama nani kuelimisha hapa? Nikamwambia ukitaka kunitafuta mimi ni nani unaweza ukashindwa Mr. Mtana, ila ninachoomba niamini kama volunteer wa kujitolea kuelimisha. Alinipa kibali, akaniambia, akanipitisha RCH, akanitambulisha, nikaanza kufanya kazi. Pale ndipo nilipopata ujasiri, pale ndipo nilipojua ukweli halisi wa swala la lishe kwa manispaa ya Temeke na sehemu nyinginezo. Nikafanya kazi kwa uaminifu, nikasema ngojea naongeza hospitali. Nikaona hospitali zinaongezeka, bado hata mimi mwenyewe najiuliza mimi ni nani? Nikasema ngojea niende manispaa ya Temeke ili wanitambulishe mimi ni nani. Nikaenda manispaa ya Temeke, nashukuru Mungu. Ilikuwa ni ngumu kukutana na mkurugenzi, lakini naamini kwenye kila jambo unapotia nia, Mungu na yeye mwenyewe anaona. Nikaandika proposal ikapelekwa, nikapewa kibali kupita hospitali zote za manispaa ya Temeke bila kujua nitafikaje. Nilipewa hicho kibali nikaanza kupita kuelimisha kwa nguvu sana sana, kwa sababu niliona ni kipawa, kipaji, lakini licha hivyo ni nafasi ya kipekee. Nimeelimisha kuanzia 2018, napita mahospitalini naelimisha free, hakuna malipo, hakuna mchango, lakini mchango uliopo ni ile uaminifu, kuniamini niwepo ya zile sehemu. Shukuru sana rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Siku ya jana aliniona pale kwenye maonyesho ya WIPE ambayo tulikuwa tunaazimisha miaka 25, nikajieleza nilivyoona napaswa kujieleza. Ilimgusa kwa namna moja au nyingine, lakini naona ilimgusa kama mama, kwa sababu alikuwa anaona ninachokifanya kwa kiasi fulani na nikisaidiwa nitafanya zaidi. Nilimwambia mama, si tunaweza tukajiajiri, kama tutasapotiwa tunaweza tukajiajiri, kwa sababu nilisoma SIDO kujua namna gani ya kuandaa lishe. Nilienda TFDA kupata vibali kwa vile ninavyoviandaa. Kwa hiyo Mama Samia akaniahidi. Kwa mawazo ya kawaida na kibinadamu nilijua ni ndoto. Nashukuru mkuu wa mkoa alinifuata akanipa namba ya simu. Nikaichukua nikaisevu, nikafika nyumbani nikasema, Mungu, simtafuti wala simpigii simu. Kama ni wewe ambaye umemfanya Mama Samia awe lango katika hii safari yangu, watanitafuta. Nashukuru Mungu, liko Sabasaba hapo kwa ajili ya kuandaa vitu vya maonyesho, nikapigiwa simu, Clara, unapaswa kuja kupokea zawadi yako ya bajaji. Nilipata picha nikasema ni kwa Temeke hii, Temeke iliyonipa kibali, Temeke waliopewa wajibu. Asubuhi usiku, leo hii asubuhi napewa taarifa wamekamilisha. Nilishukuru sana, nikamshangaa Mungu, lakini vile vile nikaendelea kumwombea Mama Samia pamoja na uongozi wote wa manispaa ya Temeke. Mungu awabariki sana sana sana.
Naomba viongozi tuingie hapo kwenye bajaji. Mheshimiwa Mstahiki Meya namuona pale, tuingie hapo. Mheshimiwa DC, abiria wa kwanza kabisa. Mheshimiwa mkurugenzi kaa mbele hapo. Jamani, makofi hayatoshi. Chombo anaelekea Ikulu hiyo kwa mama kumshukuru. Safi kabisa. Huko anatupungia. Hakika Mheshimiwa Rais anatekeleza kwa vitendo na Temeke yetu inatekeleza kwa vitendo. Wakina mama tunaweza tusimame pale tulipo jamani. Tumshangilie Mheshimiwa Rais, ametekeleza kwa vitendo. Wakina mama oye! Tumshangilie Mheshimiwa Rais, ametekeleza kwa vitendo. Wakina mama oye! Mkuu wa